Basi kubwa kabisa la klabu ya Young Africans lipo hapa, na takuwa lengo letu ni moja, ni kukuonyesha nani na nani yupo ndani ya basi hili ambaye ataungana na timu kusafiri kuelekea kule Kigali nchini Rwanda. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziza Ali Shentembo, ni Tejadu Justin Kasimba anakupa picha. Kabla sijakwambia nani yupo ndani ya basi hili, nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa na Automedal Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Agiza gari kupitia wao ili uweze kujihakikishia gari hilo ndani ya muda mfupi, kwa sababu wanakuambia order today, drive tomorrow. Basi ndio hili hapa na wanaanza kushuka baadhi ya viongozi wa timu ya Young Africans ambao tayari wapo hapa. Lengo ni moja, tunamwona pia meneja wa timu yupo hapa. Hii inamaanisha kwamba timu hii inaanza safari. Coach wa boli Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, akiwa wa kwanza kabisa kushuka. Jezi Dukape Moloko yupo hapa. Namuona Jezi Dukape Moloko ndiye wa pili kushuka katika basi hili kubwa ambalo limebeba wachezaji wa Young Africans kuelekea kuianza safari kuelekea kule Kigali nchini Rwanda. Jeshi la ardhini limekwisha maliza. Hivi sasa ni nafasi ama nizamu ya jeshi lile la angani. Huyu hapa Skudu Makudubela Manoka. Huyu hapa Mahlatse yupo hapa. Namuona pia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda pia yupo hapa, na baadhi ya viongozi wa Young Africans wapo hapa. Lengo nimekwambia ni kuondoka hapa kuelekea kule Kigali. Khalid Aucho, Dr. Ibrahim Abdullah Bacca yupo hapa, kitasa hichi kutokea Zanzibar. Hafidh Konikoni pia yupo hapa. Nixon Clement Kibabage yupo hapa. Nixon Clement Kibabage, Khalid Aucho pia yupo hapa. Hafidh Konikoni, Dennis Nkane the Wonder Kid yupo hapa. Maxi Mpia Nzengeli, kama ulidhani anachomekea kila wakati umekosea. Gift Fred hiki kitasa kutokea Uganda yupo hapa, nyota ya kimataifa kutokea nchini Uganda yupo hapa. Zawadi Mauya, Salum Abu Bakar Salum Shua Boy yupo hapa. Salum Abu Bakar Salum Babu Kaju naye ni miongoni mwa wale ambao wanaianza safari hapa Dar es Salaam kuelekea kule. Clement Mzize yupo hapa. Clement Mzize, Crispin Ngushi yupo hapa. Zouzoua Pacome wanaita El Profeseli, sawa, naye yupo hapa. Wachezaji wa Young Africans hawa ambao wataianza safari hapa kuelekea kule Kigali nchini Rwanda. Metacha Boniface Mnata naye yupo hapa airport ya Mwalimu Julius Nyerere. Lomalisa Mutambala pia yupo hapa. Mudathiri Yahya Abbas yupo hapa. Zanzibari, huu nyota wa kimataifa kutokea kule Zanzibari, naye ni miongoni mwa wale ambao wanasafiri na kikosi kuelekea huko. Faridi Musa Maliki naye yupo hapa. Nyota Mtanzania huyu anayekipiga Young Africans akisindikizana na Kennedy Musonda. Lakini pia namuona Msheri naye ni miongoni mwa wale ambao anaondoka na timu hii. Huyu hapa Yao Kouassi Ouattara pamoja na Kibwana Shomari. Yao Kouassi Ouattara ndo huyu hapa Yao Yao. Ni miongoni mwa wale ambao wanaianza safari hapa akiwa na Zouzoua Pacome. Moja kwa moja unavyoona hapa wanakwenda kuianza safari kuelekea kule Kigali nchini Rwanda. Yao Kouassi Ouattara. How are you friend? Sema fresh fresh fresh. Yao Kouassi, mambo?
No, poa poa poa.
Uko vizuri?
French, French, French.
Swahili unaelewa sasa hivi?
No, French, French.
What about your preparation?
No, no Swahili, no English.
French? English?
No.
Anasema English kwake kidogo ni mtihani.
Hapa hii mnaenda ugenini kwa mara ya kwanza, kuna pressure yoyote ambayo mpo nayo?
Kiukweli pressure hakuna, japokuwa lazima tuwe makini kwa sababu tunaenda ugenini, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, na ukizingatia hata katika historia yetu ya nyuma, mechi nyingi za nje huwa tunafanya vizuri, kwa hiyo tunaamini tunafanya vizuri na tutarudi na matokeo mazuri.
Kapteni, ni furaha kiasi gani ama ni faraja kiasi gani kuona jeshi la ardhini ambalo ni wananchi wameshatangulia kwenda kuwapa support katika nchi hiyo?
Hiyo ni kubwa kwetu kwa sababu tunaona jinsi gani wa mashabiki zetu wanatupa support, kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu.
Hapo ugumu kiasi gani kwenda kucheza na Al Merrikh kwenye uwanja wa Rwanda ambao ni neutral ground, lakini wote mnaenda kama wageni, ila nyinyi mkiwa na mashabiki wengi Sana hii inawapa ni ugumu au rahisi kiasi gani?
Kwa upande wetu naona inaweza ikawa ni kofea kwa sababu ni nchi ya jirani na kwetu na mashabiki wetu wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni kubwa ni sisi kuweza kufocus katika mchezo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mnaenda kucheza na Al Merrikh ambaye ana experience kubwa sana, tunafahamu amecheza mara nyingi group stage msimu huu. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Inawezekana kawa na historia nzuri, lakini sisi wenyewe pia tuna timu nzuri na tuna historia nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Nini sasa ambacho mnazungumza wachezaji wote kuelekea mchezo huu wa Al Merrikh?
Kikubwa ni kupambana na kurudi na pointi tatu.
Neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kabla mchezo huu.
Muhimu ni support zao na dua zao.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.